J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Falsafa ama aina ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha Miguel Gamondi. Lakini kitu ambacho wanafaidika nacho leo ni kwenda kucheza na mpinzani ambaye wanajua namna ambavyo watakuja. Lakini kwa Al Hilal Omdurman hawajui namna ambavyo Young Africans ataingia, kwa sababu atamjaji kwenye mechi za nyuma ambazo amecheza, lakini huyu ni kocha mwingine. Inawezekana katika kile ambacho atakijaji kwenye mechi zilizopita ile wakakutana na surprise. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza ambayo Young Africans wanaipata, lakini wanataka kwenda kutengeneza levels ambayo kwa mechi mbili ambazo wamecheza kwenye ligi yetu ni kama hawakuonekana kuwa na mwenendo mzuri. Kwa hiyo wanataka kwenda kurekebisha hayo makando makando, ama unaweza ukasema hiki ambacho kilikuwepo, kutaka kuthibitisha hilo daraja la kikosi walichonacho. Lakini mbali na hapo, natamani zaidi kuona kocha akianza na wachezaji wake wale wale muhimu, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakivutia hata baadhi ya timu kuwataka kuwasajili. Unamtaja mchezaji kama Stephane Aziz Ki, ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa kwenda Mamelodi Sundowns. Lakini huu ndo wakati wa Chama kuthibitisha daraja la ubora alionao, kwa sababu Chama linapokuja swala la michuano ya kimataifa, taswira nzima ya kipi ambacho amewahi kukifanya, yupo kwenye level gani kwa hivi sasa, umri wake huwa tunasahau kutokana na matukio ambayo yanaendelea ndani ya uwanja. Ni moja kati ya wachezaji ambao ukiyataja mafanikio ya Simba misimu mitano ya mfululizo kwenye michuano ya kimataifa, basi ziko asilimia za Clatous Chota Chama. Na ukitaka kugundua hilo kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao linapokuja swala la michuano ya kimataifa anajitofautisha na wachezaji wengine, jaribu kufuatilia hata mechi mbili ambazo Young Africans wamecheza kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia numbers ambazo yuko nazo na namna ambavyo amehusika kuweza kuisaidia Young Africans kupata matokeo, utagundua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi cha Yanga. Lakini watu wengi wanatamani zaidi kuiona ile Young Africans ya msimu uliopita ikiwa na kiwango zaidi kwa maana maradufu, kwa sababu msimu uliopita ilikuwa kwenye kiwango bora sana kiasi ambacho alifanikiwa kutoa mataji yote kwenye ligi yetu, lakini akaenda robo finali CAF Champions League. Sasa kwa aina ya sajili ambazo zilifanyika msimu huu, watu wengi waliamini kwamba kama kile kiwango ambacho walikuwa nacho msimu ule na kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanakosekana kama kina Chama, basi inawezekana msimu huu kikawa maradufu zaidi. Lakini sivyo, bahati wameanza vibaya, lakini naamini katika kuanza vibaya namba zao zinajieleza. Hawajaanza vibaya sana kwenye ligi, ukiwatazama wamepoteza mechi mbili tu, lakini kuanza kusema kwamba unawatoa kwenye namna ambavyo labda wanaweza wakawa wanatoa changamoto kwa wapinzani ni jambo ambalo ni ngumu, kwa sababu Young Africans pia kuna nyakati wamewahi kutanguliwa kwa pointi kadhaa na bado wakaweza kubadilisha hiyo taswira ya kwamba wao ni timu kubwa na wakatoa taji. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mechi ambayo imezungumzwa sana, lakini kilichobaki ni namna ambavyo wachezaji wa Young Africans na kocha wao mpya watakuwa tayari, kwa maana watakuwa timamu kiakili kwenda kutekeleza jukumu mama la mwalimu. Kikubwa ni Young Africans kuibuka na matokeo, ndio matokeo ambayo Watanzania wengi wanasubiri, ukiachana wapinzani wao Simba Sports Club. Lakini wengi ni kutaka kuona Young Africans leo ikiibuka na matokeo mazuri mbele ya Al Hilal Omdurman, ukizingatia itakuwa ni mechi ya kisasi. Msimu uliopita walitoa sare uwanja wa Benjamin Mkapa, wakaenda kule Sudani wakawa wametolewa. Lakini unataja kwenye baadhi ya wachezaji ambao walihusika kuwatoa Young Africans, miongoni mwao hivi sasa hawapo. Unataja wachezaji kama kina Makabi Lilepo kwenye ubora wake, lakini hivi sasa hayupo. Na unavyotaja pia msimu ambao Young Africans anafungwa, pia kuna wachezaji wake muhimu ambao walikuwa hawapo kwa kipindi hicho. Kuna wachezaji ambao wameingia msimu uliopita, wameingia msimu huu. Kwa hiyo hii ni mechi mpya ambayo inakwenda kuandikwa kwenye historia ya tarehe kama ya leo, Young Africans waliwahi kufanya nini. Yeah.
Sasa tumalizie kwenye hili. Young Africans ilitajwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kukosekana, Khalid Aucho ambaye pia hajaonekana katika hata picha yoyote mazoezini, Azizi Andambwile, Shadrack Boka. Kuwakosa wachezaji hao hususan Khalid Aucho ambaye hatukumuona hata katika mchezo wa robo finali msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns, inaweza ikawaathiri Young Africans.
Of course Khalid Aucho ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha timu yoyote Tanzania, aina yake ya kiuchezaji. Lakini tafsiri ya kikosi kipana kinakuja Kwenye kuthibitisha kwenye mechi kama hizi. Ukumbuke msimu uliopita Young Africans wamecheza na Mamelodi mechi zote za ugenini na nyumbani. Khalid Aucho hakuwepo. Na tuliona namna ambavyo mchezaji ambaye alikuwa backup yake kile ambacho alikiofa kwa maana ya Jonas Mkude. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama Khalid Aucho anakosekana, ni fursa ya Jonas Mkude kuweza kuonyesha kwa nini Young Africans walinichukua, kwa nini nilisajiliwa Young Africans, waliona na kitu ambacho naweza kuwaofa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu, lakini mbali na umuhimu wake kuna wachezaji pia ambao wanaweza kuchukua nafasi zao. Yao Kouassi pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri, lakini kwa nyakati ambazo wanazipitia unaweza ukasema ni maisha ambayo wachezaji wengi ni kama wameyazoea. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani haitokuwa na athari sana, japokuwa inawezekana tukaona umuhimu wa mchezaji kama huyo kukosekana. Kwangu mimi nitathibitisha hilo kwa sababu hivi sasa mtandaoni mambo yamekuwa ni mengi sana. Kila mtu anajisikia kuandika kile anachojisikia anaandika. Sasa namna ya kuthibitisha hilo ni baada ya kwenye pichi unaona kwamba kikosi kimetoka, hayupo, hapo ndo nitathibitisha hilo. Lakini mbali na hapo naamini kwamba Young Africans wana kikosi kizuri, kikosi ambacho wamesajili cha kwenda kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa na kwenye ligi. Sasa siamini kama Khalid Aucho anaweza akawa sababu ya wao kuweza kushindwa kushinda leo, kwa sababu wakati wanasajili hao wachezaji walijua kuna wachezaji kuna wakati watakosekana, na walijifunza ili pia kutokana na Mamelodi Sundowns baada ya wachezaji wao muhimu kukosekana kina Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Khalid Aucho, au wachezaji walikosekana na Young Africans wakajifunza kupitia hilo. Msimu ameleta wachezaji wengi ambao wamekuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo to me, Khalid Aucho ni mmoja kati ya wachezaji muhimu, lakini sioni kama inaweza ikawa kikwazo ya Young Africans kuweza kushinda leo.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana, tutakutana baada ya dakika 90. Najua baki masaa machache sana mechi kwenda kuanza.
Asante.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.